Audio Jungle.
Habari mtazamaji, basi ninakualika leo katika Darubini ya Jioni ukiwa nami Shadrack Luidi. Nitakuwa nakujuliza mambo jinsi yanavyoendelea katika nchi yetu na hasa katika ukumbi wa siasa. Hivi unajua kwamba imekuwa ni kinyang'anyiro ambacho kinapelekea wengi kugombea ili kupata kiti cha urais mwaka ujao. Tukitazama cha kwanza hapa ni kwamba naibu wa rais Dr. William Ruto alitembelea mji wa Thika ambapo ni Kiambu County, ambapo alitembelea watu ambao wanakaa Makongeni ili kuwajulisha jinsia yake ya kuendeleza the Agenda 4 ambayo ataiweza kuiweka baada ya kuchaguliwa kama rais mwaka ujao. Hili ndilo alichosema.
650 mpya ya lami hapa Kiambu County. Tuliwaahidi hizi barabara za Kiganjo Link Roads. Si mnajua wakati tulikuwa hapa kuomba kura, si tuliwaambia hizi barabara ya Kiganjo Link Roads tutajenga, si imejengwa? Mimi nataka niwaahidi hata kama hii imeanza kuleta shida, tutairekebisha. Sawa, hii tutairekebisha. Sawa sawa, kwa sababu tunataka wakati tunapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki sehemu yote ya Kenya ibaki nyuma. Nego tukasema mambo ya stima. 2013 watu walikuwa na stima hapa Kiambu walikuwa 150,000, lakini saa hizi tumefikisha watu 420,000. Nego na mambo ya Technical Training College, kwa sababu tunataka vijana wa Kenya wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia ili wachangie katika kupeleka Kenya mbele. Ndio tumejenga colleges 7 mpya hapa Kiambu County. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna jamaa ameleta hapa mbuzi, iko maneno gani? Haya, hii mbuzi ni ya nini?
Hawe nawe. Nilikuwa nataka kwamba nikuhimize kwanza uingie pale YouTube, subscribe channel yangu pale ni NUIDI TV, kisha usikose kufuata na kuview ili upate zile vitu zinazoendelea sasa hapa Kenya. Basi nakuhakikishia siku njema na ubarikiwe na Maulana. Asante.